Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back again. It's another day, beautiful day. Na leo tena tuko katika day 2. Niko na mwanafunzi wangu. And by the way, watu wameniomba bana hii session, naomba bana mwalimu wewe na post na vitu kama hivyo hapa. So nikaona poa, sio mbaya, nitakuwa na post hizi session ili kusudi muweze kuelewa kwenye Talent Music Academy ni vitu gani ambavyo tunakuwa tunafundishana na mambo yanakuwa yananoga kama hivyo hapa. So leo day 2 bana tutakwenda kuelekezana namna gani ambavyo tukitaka sound fulani unalipata katika plugin gani, linapatikana wapi, ukitaka string, ukitaka na vitu kama hivyo hapo, wapi ambako zinakuwa zinapatikana. So by then leo tutakwenda kudili na hiyo sehemu. Baada ya hiyo sehemu ya kwanza kuweza kuelewa namna gani ambavyo unaweza kujua sound gani za kupiga, leo tutaangalia hizo sound zinapatikana wapi, na kesho pia tutaendelea na vitu vingine mpaka pale ambako tutamaliza hizo siku 7 za mwanafunzi wangu ambazo amerequest kwa ajili ya kujifunza hayo mambo ambayo yeye angehitaji kujifunza. So plugins zipo nyingi, lakini plugins na kila plugin zinakuwa zina category nyingi sana. So it depends unakuwa unahitaji kupiga kitu gani by that time. So kwa mfano labda unahitaji kupiga gitaa, it's very simple. Sawa, unapokuja katika masuala mazima ya preset, yes, unaona kabisa hapa imeandikwa gitaa. So hapa gitaa namna gani unataka ndio it depend wewe unakuwa unataka sound ya namna gani. So sasa kama ukitaka string, maana yake utapata hapa string. Hizi hapa zipo. Lakini sasa tunakuaga sasa, kwa mfano unataka string, lakini tunakuwa na string za category mbalimbali. Sasa hapo ndo unakuwa ni wewe mwenyewe sasa unatafuta kitu gani? Unatafuta sound ipi? Na kwa nini? Kwa string zipo nyingi, kuna string za Arabic, kuna string za kawaida za kizungu, kuna string za R&B. So inapokuja swala la string, lazima uelewe kwamba string zipo nyingi na plugin zote zina kitu ambacho kinaitwa string. So it depend unataka string ya namna gani. Hapo sasa ni wewe tu, wewe unataka kupigaje. Kuna string zingine unaweza kutumia katika miduara, nyingine katika hip hop na vitu kama hivyo hapo. Okay, so sio mambo magumu sana. So unaweza kutumia strings za plugin yoyote ile. Unaweza kufunga Gravity, umeona bana? Yes, kwa kutana na humu ndani. String pia zipo hizi hapa. So tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba unakuta kuna plugins zingine yani strings zake ziko very strong, na unakuta kuna plugin nyingine strings zake ni nyepesi. So hapo lazima uelewe pia unataka kutumia wapi. Kama unapiga mahip hapo na nini, lazima ujue hapo unahitaji string zito. Kama unapiga muziki ya miduara, bongo flava, unahitaji ma string mazito, inabidi upige string zile nyepesi nyepesi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio hivyo. So ukihitaji kupiga bezi, maana yake utakutana na bezi nyingi. Sawa. Na uzuri ni kwamba plugin zote zinakuwa tayari zimeshaandikwa kama hapa kuna bass. So kuna sine bass, kuna sub bass, kuna electrical bass. Unaona bana, bass zipo nyingi. So itategemeana unataka kupiga muziki gani. Sawa? Yes, lakini bass ni bass tu. Ukipata bass ambayo unaona kabisa inashikana vizuri kwenye muziki wako, basi unatumia. Ukitaka saxophone imeandikwa hii hapa juu saxophone. Yaani mambo ni marahisi, yani hupati shida wewe wangu. Okay? So wewe unakuwa unasoma. Pia unaweza kuwa na daftari lako pia unaandika pale na vitu kama hivyo hapo. Ukitaka brass zile pom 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 zile zinaitwa brass. Umeona bwana? Hizi hapa zinaitwa brass. Unaweza kuwa unaandika ili kusudi uanze kuzipractice, mwisho wa siku unakuja unazishika. Ukitaka zile filimbi zinaitwa flute. Umeona bana? Ukitaka piano zile hizi hapa zinaitwa e piano. Kuna piano za kawaida lakini pia kuna e piano. Hizi hapa mara nyingi tunatumia katika gospel na muziki ya afro pop, muziki mingi, lakini waga ukipiga hizo unazipunguza kidogo zinakaa kwa mbali. Kwa hizi hapa piano zinakuwa kama piano, hii piano zinakuwa kama piano fulani ambazo hazitoki mazima, yani kama zinakuwa kama zimepoa. You see? Lakini ukitumia piano ya kawaida inakuwa ina vibe kidogo. You see?
Yes, hizi hapa ndo tofauti ya piano na e piano. So hizi plugin zote zinakuwa zina hizo categories nyingi sana, lakini lazima uwe unajua unataka nini, unasoma na vitu kama hivyo hapo. Ni vitu vile vile. Ukitaka zile leads nini nini zinaitwa, kuna leads hard, kuna leads soft, lakini kuna plugins zingine zinakuwa hazina, ukikutana na plugin za kizungu zinakuwa hazina sana milio ya Kiswahili, sawa eh? Yeah. Kwa hiyo ukitaka labda ile milio ya Kiarabu ile unaweza kuipata katika plugin kama Expand, katika Kontakt unapata pia. Hizi hapa zinaitwaga Ethnic, hizi ndio unaweza kupata, yes, ile milio ya Kiarabu ndani. You see, unaweza kupata katika Kontakt. Yes, nimekuwekea. Na hizi zote zipo katika Kontakt, ipo hapo, zicheki sound za Arabic unapata kama hizi hapa emotion violin. Umeona bana, hizi ni kama string lakini hizi zinakuwa ni violin, zinabembeleza zaidi, yani zinahuzunisha. Kwa kuna muziki ambao unaweza ukahitaji kutumia ladha kama hizo hapo, sawa boss wangu? Yeah, kama hizi. Okay, so tofauti ya hii na string, hii inabembeleza zaidi. String inaweza ika vibe, ikakuvaibisha yani mwenyewe. Ehe, kwa mfano kama hizi hapa pia ni string. So lazima ujue unataka string za namna gani, za vibe ama za kawaida. Kama hizi hapa ni za vibe. You see? Kwa hizi hapa pia nazo ni string boss wangu. Kwa plugin nyingi sana, ukifungua plugin yoyote ile, wewe utakutana tu na category ambazo wewe mwenyewe utakuwa unachagua. Kama magitaa, kuna magitaa ya jazz, kuna mute guitar zile ambazo nilikuwekeza jana. Ukitaka jazz pia hizo nazo ni gitaa, lakini zinakuwa zina milio ya design nyingine. You see? Hii hapa ni jazz, lakini pia kuna nylon guitar zile, nylon guitar ndio hizo gitaa ambazo unaweza kutumia katika ma R&B na vitu kama hivyo hapo, sawa boss wangu. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri kabisa. Zote ni gitaa, it depend wewe unataka kutumia kwenye kitu gani. Hata kama ukitumia plugin za FL zote zina hizo categories, sawa? Ni wewe mwenyewe tu unakuwa unachagua unataka nini, you see? Kwa hiyo ukishajua unataka nini, manake hutapotea katika ramani. Yes. Plugin zingine ni za kutengenezea muziki ya hip hop na nini, lakini haina shida. Hii, kupiga hip hop, kupiga bongo flava ni uchaguzi wa instrumental, ni uchaguzi wa kujua kwamba kutokana na hizi drums zangu kuna kitu gani kinakuwa kinahitajika. So sometime huwa hatuendi kwenye category kuchagua ya magitaa. Unaona kama hapa option hizi ni magitaa tupu, bwana, hapa ni brass tupu, hapa ni string tupu. Lakini sometime unaweza ukawa unajitafutia sound mwenyewe tu, yani bila ya kulenga hizo string, yani ukawa unatafuta kitu unique. Pia inaruhusiwa bila kwenda specific kwenye point kwamba nataka kitu fulani. Unaweza ukachagua vitu vya ajabu ajabu na vikakusaidia kukupa sound nyingine yenye ladha tofauti. You see sound kama hizi hapa, unaona? Kwa hiyo sometimes hii producer uonekane mbunifu, lazima utumie masaundi ya ajabu yenye picha yenye picha na muonekano wa kitofauti kabisa katika industry. Hii inakusaidia pia kukupa kuwa special, kuwa unique. So unaweza kujua hivyo, lakini pia ukawa mwenyewe pia mvumbuzi wa sound nyingi tofauti tofauti na nzuri. So hii ndio somo la leo. Kesho pia tutaingia katika somo lingine ambalo mwanafunzi atakuwa amehitaji mwenyewe kuweza kugusia na kumwelekeza vizuri aweze kukaa sawa. So see you. Kwa wale ambao wangependa pia kujiunga katika akademi yangu, nicheki kupitia namba ambazo ziko hapo chini. Vifaa vya studio bado vipo. Nicheki pia kwa ushauri, kama una kijana wako unataka akomae zaidi katika masuala mazima ya production, nicheki. Wala mikoani huduma zinapatikana, wa Dar es Salaam pia huduma zinapatikana. Akademi ya kujifunza masuala mazima ya muziki pia ni huduma ambayo inapatikana ndani ya masaa 24. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.